Washiriki, lengo kuu la mdahalo huu ilikuwa ni kupanua wigo wa ushiriki wa jamii na wadau katika kutokomeza mila na desturi zinazochochea vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake, hususan ukeketaji, ndoa na mimba za utotoni. Mdahalo huu umefanyika sambamba na maadhimisho ya Siku ya Kitaifa ya Mtoto wa Kike ambayo kauli mbiu ya mwaka huu ni imarisha uwezo wa mtoto wa kike, tokomeza ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni. Nimefarijika sana kuona kuwa mmechukua hatua za kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuondoa unyonyaji, unyanyasaji na ukatili wa watoto hapa nchini. Serikali ya awamu ya tano inataka kuona mabinti wa Kitanzania wanakuwa na ustawi na wanatimiza ndoto zao ndani ya nchi yetu. Labda niseme baadhi ya yale maazimio ambayo najua mmeweza kuyafikia kwa faida ya wengi ambao tuko hapa, kwamba sisi kama serikali tumedhamiria na nyinyi wenyewe mmeazimia, na sisi kama serikali tunayachukua yote haya mliyoyasema na tunayoahidi kwamba tutaenda kuyafanyia kazi. Moja la azimio ambalo mmelifikia na sisi kama serikali tunalipokea ni kwamba tutaimarisha utendaji wa dawati la jinsia na watoto katika vituo vyetu vya polisi. Mpaka sasa tuna vituo takriban 420 vya madawati ya jinsia katika jeshi la polisi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunavisambaza vituo vyote hivi katika vituo vyetu vyote vya polisi ndani ya nchi yetu. La pili, kuwezesha uanzishwaji wa dawati la ulinzi na ushauri wa watoto mashuleni. Tumetoka na hili kama ni azimio na sisi tunawapongeza sana, na niwahakikishieni tutayaanzisha haya madawati ya ulinzi na ushauri kwa watoto mashuleni, tukitambua kwamba ukatili mwingi unaofanywa kwa watoto unafanywa na familia au watu ambao wako karibu na familia au na walimu. Watoto wanahitaji sehemu salama ya kwenda kusema changamoto zinazokabili au matukio ambao wamefanyiwa. Na kutapokuwa na madawati haya ni fursa nzuri kwa wale walimu ambao tutakuwa tumewajengea uwezo waweze kusaidia kutoa ushauri wa nasaha, lakini na kuwashauri jinsi gani na wapi watoto hawa wanaweza kupata msaada ambao. Lakini tumedhamiria vile vile kuwa na midahalo ya kimkakati itakayohuisha viongozi wa dini, mila na watu mashuhuri katika ngazi ya mikoa ili kujadiliana athari za ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni. Na nimeshukuru sana kuona kwamba viongozi wa dini tuko hapa, viongozi wa mila tuko hapa, viongozi wa serikali na viongozi wa kisiasa. Baada hapa tusiishie hapa. Niwaombe sana, tukitoka hapa iwe ni sasa ni chachu ya kwenda kuanzisha midahalo na mijadala katika taasisi zetu. Viongozi wetu wa dini tukaongee katika taasisi zetu. Tuanzishe mijadala katika nyumba zetu za ibada, tukayaseme haya. Viongozi wa kimila twende katika viongozi wenzetu wa kimila tukayaongee na kuja na mikakati ambayo tunaweza tukatokomeza vitendo kama hivi. Na sisi kama wanasiasa tutakaa katika sehemu ambazo tunazokutana katika vyama vyetu vya siasa na katika maeneo yetu ya mikutaniko, katika halmashauri, katika bunge, kuyaongea na kuangalia jinsi gani na sisi tunaweza tukawa na mchango katika. Katibu wa tawala wa mikoa tuko hapa, ni waombe twende tukaanzishe kamati za ulinzi wa wanawake na watoto katika ngazi zote. Hili ni agizo la serikali, liko katika miongozo na taarifa hizi na waraka zilishakuja kwetu, na hususan katika mikoa hii ambayo makatibu tawala mko hapa. Naomba tukafanye. Naomba ni single out mkoa wa Shinyanga, mnafanya vizuri, hongereni sana. Nimefika kule nimeona kamati zimeanzishwa, mabaraza ya wazee, mabaraza ya watoto, na serikali ya mkoa imekuwa inatoa rasilimali mpaka vyumba na vitendea kazi. Kwa hiyo hongera sana Shinyanga. Niombe sasa mikoa mingine ambayo haijafikia hatua hii, naomba twende tukatimize. Tutawapima pamoja na hizi takwimu tunazoziona, lakini tutawapima na nyinyi. Lakini tutaendelea kutoa mafunzo kwa wanahabari. Nilizindua mafunzo ya wanahabari hivi karibuni.
Niwaombe wahariri na waandishi wa habari wa magazeti, television, redio na mitandao ya jamii, tunawahitaji nyote kuyasemea masuala haya ya ukeketaji, mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Tusiwe kimya. Na niwapongeze sana wanahabari wengine, na nilikuwa nimetoa mfano na namuona Joyce Kiria huko hapa, hongera sana, una kipindi kizuri. Na kuna waandishi wa habari wengi sana ambao wao wamejitoa na wanafanya kazi nzuri kwenye jamii, kufuatilia matukio, kuyatolea taarifa na kuwaunganisha waathirika na wahanga wa matukio kama haya na vyombo vya habari na vyombo vya dola. Mimi niwaendelee kuwaomba, na nimetoa agizo kwa wenzangu hapa, katibu mkuu, kwamba mwakani tutakapokutana nataka tuwe na tuzo kwa ajili ya waandishi wa habari. Tutakuwa na category ambao tutaona waandishi wa habari wamekuwa na mchango mkubwa katika kuripoti masuala mbalimbali yanayohusiana na ukatili wa kijinsia, masuala ya mimba za utotoni, ukeketaji na ndoa za utotoni. Niwaahidini tutatoa hizo tuzo na zitakuwa tuzo za kitaifa kwa ajili ya hao. Katika viongozi wa mikoa, kuwatambua wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa ambao wanafanya kazi nzuri sana huko mikoani, kuyasemea na kupambana na masuala mbalimbali ya ukatili wa kijinsia, masuala ya mimba za utotoni, ukeketaji na ndoa za utotoni. Na hii na mimi nadhani itakuwa ni chachu sasa pale tunapokuwa tunaita mikoa na kuwapa tuzo, itakuwa ni chachu nzuri kwa mikoa mingine. Tumeazimia vile vile kuanzisha na kuimarisha mabaraza na vilabu vya watoto katika ngazi mbalimbali za mamlaka ya serikali za mitaa. Tumeazimia kuanzisha na kuimarisha vituo vya mkono kwa mkono kwa maana ya One Stop Center kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma kwa anga na ukatili. Ili katibu mkuu tuongeze kasi, tumefika katika mikoa 10 tu peke yake, tunataka tuone mikoa yote tunaweza kuifikia. Katika hili tunafanya nini kama serikali? Tumeona kwamba katika masuala haya ya ukatili wa kijinsia, mimba za utotoni, waathirika wanapata shida sana kupata huduma. Aanze kwenda jeshi la polisi kutafuta PF3, kutoka pale apate ushauri nasaha, kutoka hapo aende akapate huduma za afya. Mlolongo unakuwa ni mrefu sana. Kwa hiyo tunapozungumzia One Stop Center kwamba huduma zote za huduma za kipolisi, huduma za ushauri nasaha na huduma za afya zinapatikana katika sehemu moja. Lakini twende mbali zaidi kwa wale ambao wanakimbia ukatili wa kijinsia ama mimba za utotoni, tuweke utaratibu wa kuwa na nyumba salama ambapo wanaweza tukapata hifadhi wakati matatizo yao na changamoto zao zinashughulikiwa. Tunaweza kuhamasisha jamii kutumia mitandao ya simu na mitandao ya jamii kwa ajili ya kutoa taarifa za ukatili dhidi ya watoto kwenye mamlaka mbalimbali za serikali. Lakini tuendelee kufanya hamasa na kampeni za kuhimiza ushiriki wa wanaume katika kuzuia ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni. Niwashukuru sana kina baba wote ambao tuko hapa, na sisi tuwe sasa chachu ya kuwatafuta wanaume wengine kushiriki katika jitihada hizi za serikali kwa lengo la kutokomeza kabisa ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni. Katika speech yangu alikuwa wamesema ni kwamba nimesema imefungwa rasmi. Mimi sifungi, ninaahirisha. Ninaahirisha kwa sababu gani? Ni sasa inakuwa ni mwanzo wa kila mmoja wetu kwa nafasi yake aende sasa akalianzishe huko aliko, si ndio? Viongozi wa kidini, naomba mje mtualike kwenye midahalo yenu. Viongozi wa kimila, mje mtualike kwenye midahalo yenu. Vijana, mabinti wa kike na asasi zenu, mtualike katika midahalo yenu. Wanahabari, mje mtualike kwenye midahalo yenu. Taasisi na partners wengine, mje mtualike katika midahalo yenu. Tutakapokutana mwakani, tunakuja kuelezana nini ambacho tumekifanya. Mdahalo huu ulikuwa na lengo moja mahususi ya kuonesha kwamba tuna tatizo kama nchi ya mimba, ndoa za utotoni pamoja na ukeketaji. Tunapokuja kukutana tena, Tunakuja kushare best practices na kitu gani ambacho sisi tumeshakifanya. Nisingependa tena kuona mwakani tunaongea theory ama tunaongelea visababishe. Tunakuja kuelezana what we have done and what are the challenges that we are facing in the implementation of the agreed strategies. And
Hii wadau wote walipata fursa ya kujadili, kutoa maoni, lakini kubadilishana mawazo ya namna gani bora ya kupambana visababishi vya ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni, lakini pia na athari zake mbalimbali katika makuzi ya watoto, zikiwemo athari za kimwili, athari za kisaikolojia na athari zinginezo. Na pia tumejadiliana kukubaliana mbinu mbadala za kutokomeza kabisa baadhi ya visababishi hivyo, ikiwemo mila potofu, mila na desturi ambazo kwa kweli zina matatizo badala ya faida. Matokeo ya midahalo hii ni maazimio ambayo leo hii nitaomba kukukabidhi ili kwa niaba ya washiriki wote uweze kuwakabidhi viongozi wetu wa mikoa, yaani makatibu wetu tawala wa mikoa, ili waweze kuyachukua maazimio haya na kwenda kushirikiana na wadau wengine katika mikoa hiyo, katika mikoa yao, na kuongoza utekelezaji wa maazimio haya ambayo yametokana na mijadala.